KTN News.
Na tuende kwenye taarifa za siasa ambapo sasa kibarua cha kumsaka mgombea mwenza kwenye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kinazidi kukumbwa na changamoto, huku ikidhihirika wazi kuwa wandani wa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wanamhimiza kutofika mbele ya kikao cha kumhoji kuwa mgombea mwenza. Kamati ambayo inayowapiga msasa wanaoazimia kuwa wagombea wenza wa Raila Odinga watawahoji wawaniaji kati ya Jumatano ya tarehe 4, yani hapo kesho, hadi tarehe 10 mwezi huu wa Mei, katika ama kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui.
Makataa ya tarehe 16 mwezi Mei kwa wawaniaji wa kiti cha urais kuwasilisha wagombea wenza ukikaribia, wandani wa Azimio la Umoja One Kenya wanazidi kukumbwa na kibarua cha ni nani atafaa kuwa naibu wake Raila Odinga. Shughuli ya kumsaka mgombea mwenza imezidi kuibua tumbo joto katika kambi ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, wandani wake wakiendelea kumshawishi kutofika kwenye kamati inayoendeleza shughuli hiyo.
As Wiper Party, I can tell you, we will not allow our party leader to be subjected to a situation where he goes for an interview. He is not applying for a position, for a job. It is Kenyans who want to give him a job. So he's not going to sit on an interview of 2, 3, 4, 5 people. That one I can tell you, take it to the bank. Kalonzo cannot sit in an interview process for deputy president.
Wandani wa Kalonzo wanadai kuwa Kalonzo amekuwa mgombea mwenza wa Odinga kwa mara mbili na kumhoji kwa nafasi hiyo ni kumkosea heshima na kudunisha hadhi yake.
How do you get interviewed by your juniors on a serious note? Even the interviewing panel, does it have what it takes to interview the person of a character of Kalonzo Musyoka? I doubt. So to us who are supporters of this, we were to advise him, we will say he should never appear for that interview. Let them just pick on the basis of what they know. And if they don't pick him, then we'll be able to move forward without any issues. But subjecting to an interview is an abuse to his own respect as a national leader.
Kalonzo amesimama kidete kuwa anastahili nafasi hiyo ya mgombea mwenza, haswa kufuatia dhana ya umaarufu na kura zaidi ya milioni 2 anazojivunia kutoka eneo la Ukambani.
The chair of the council that has been formed for Azimio One Kenya Alliance Party is the president himself, who is from the Jubilee leg of the three-legged stool. The presidential candidate for Azimio is Right Honorable Raila Amolo Odinga, who is a party leader of ODM from the Azimio la Umoja. Now, obviously, the third position, which is a deputy president's position, would have to go to One Kenya Alliance. Otherwise, then there would be no fairness, because you cannot have two of the legs have a leader that is being recognized and the third leg is not recognized.
Wingi wa kura utazingatiwa kuwa suala kuu, huku kikosi cha Azimio kikisaka kuwa na ushawishi mkuu kwenye kura za Mlima Kenya. Tayari kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth na waziri wa kilimo Peter Munya wanamezea mate kiti hicho.
But we are talking of a central Kenya, which is not likely even to deliver 20% to Raila Amolo Odinga. So on a serious note, our people have their right to say, then if it's not Kalonzo, they need to think again their way forward. As leaders, we have said we are committed to this coalition, but our commitment is also needs to be supported by the people who vote for us.
So for all fairness, I think everything, all the stars are aligned for Kalonzo to be the running mate in Azimio la Umoja. And people have said this. If you look at the numbers, the potential loss that Azimio would suffer if they pick someone else would probably not be gained from the Mount Kenya votes that we are going to increase.
Wakati kamati hiyo ikijiandaa kuwahoji wawaniaji, wandani wa Raila Odinga wanadokeza kuwa uamuzi wa mwisho kuhusu mgombea mwenza upo mikononi mwa Odinga. Aidha, wamefutilia mbali tofauti zozote kuibuka.
Whether they will agree or not, but eventually they will move together. You will see things shaping together. That's what happens. Because nobody knew that these people would be able to come up together like this.
Jeff Kirui, KTN News.
Mtazamaji.